Habari za uhakika na zenye mafunzo ya Kiafrika utazipata papa hapa ndani ya Kaka Ken 254. Kaka Ken 254, habari ni hapa.
Mamlaka ya kudhibiti kawi nchini EPRA imetangaza bei za mafuta kama ilivyo ada kila tarehe 14 ya kila mwezi, ambapo bei ya Super Petrol imepanda huku ile ya dizeli na mafuta taa ikipungua. Katika mabadiliko yaliyotangazwa jana Jumamosi Juni 14 mwaka 2025, EPRA ilifafanua kwamba bei ya petroli imepanda kwa shilingi 2 na senti 69, bei ya dizeli ikipungua kwa shilingi 1 na senti 95, huku bei ya mafuta taa ikipungua kwa shilingi 2 na senti 06 kwa kila lita. Kufuatia mabadiliko hayo, Super Petrol itauzwa shilingi 177 na senti 42, dizeli ikiuzwa shilingi 162 na senti 91 na mafuta taa ikiuzwa shilingi 146 na senti 93 kwa kila lita hapa jijini Nairobi. Kulingana na EPRA, bei hizo zitatumika kuanzia leo Juni 15 hadi Julai 14 mwaka huu wa 2025. Taarifa ya EPRA ilielezea kwamba bei hizi mpya zinajumuisha ushuru wa thamani wa asilimia 16 kulingana na sheria ya fedha ya mwaka 2023. Sheria hii iliyorekebishwa na ushuru wa mwaka 2024 na mabadiliko ya viwango vya ushuru kulingana na mfumuko wa bei. Jijini Mombasa, petroli, dizeli na mafuta taa zitauzwa kwa shilingi 174 na senti 1, shilingi 159 na senti 62 na shilingi 143 na senti 64 mtawalia kwa kila lita, bei ambazo zitakuwa shilingi 177 na senti 28, shilingi 163 na senti 23 na shilingi 147 na senti 30 jijini Kisumu. Huku Nakuru petroli itauzwa shilingi 176 na senti 47, dizeli shilingi 162 na senti 41 na mafuta taa shilingi 146 na senti 47 kwa kila lita. Na huko Eldoret petroli, dizeli na mafuta taa vitauzwa shilingi 177 na senti 28, shilingi 163 na senti 24 na shilingi 147 na senti 30 mtawalia kwa kila lita. Aidha, EPRA ilielezea pia kwamba bei ya wastani ya Super Petrol iliyoagizwa kutoka nje iliongezeka kwa asilimia 1.35 kutoka shilingi 76,166 kwa kila cubic mita mwezi Aprili mwaka 2025 hadi shilingi 76,436 Mei mwaka 2025. Dizeli ilipungua kwa kiwango cha asilimia 2.42 na mafuta taa kwa asilimia 5.14.